Nikamwambia unajua, wakati mwingine kuposti mtu ameanguka na mapepo sio kwamba unamsaidia yule unayemwombea, unamdhalilisha. Kwa sababu nikawa nawauliza, hivi angekuwa dada yako?
Hivi rafiki yangu Tetesi, ni wiki ya pili sasa haujaja kazini, na kila nikija nakuta tu nasikiliza redio hapo. Wewe una matatizo gani?
Hapana. Sanaa. Sina matatizo ya aina yoyote, bali tu huyu mchungaji Mgogo kuna kitu ninakipata, kuna upako fulani naupata ndani yake. Ila
Acha ujinga ndugu yangu, hawa watakupoteza. Sikia, hawa wenzio wana magari, wana majumba, wana pesa, wana kila kitu wanachokihitaji wanakipata. Wewe umekaa tu hapa, haujishughulishi na chochote.
Sawa. Sawa, wana pesa, wana majumba, lakini mimi kazi nitaanza tu. Unajua mazingira yangu ni magumu, lakini kweli najua mazingira yangu ni magumu sana. Lakini nitaenda tu kazini.
Acha ujinga ndugu yangu. Kumbuka una majukumu mengi. Unatakiwa ulipe kodi, uvae, ule. Sasa wewe umekaa tu, hivyo vitu vitajileta vyenyewe.
Kweli na hata hivyo nadaiwa hapa karibuni mwezi mzima.
Kumbe unalijua hilo. Ah, kinachokukalisha hapa nyumbani muda wote nini? Utakuja kudhalilika.
Shika.
Ndio nini?
Hiyo ni barua yako kutoka serikali za mtaa.
Sasa mama mwenye nyumba, si kwamba nivumilie mwezi mmoja tu.
Nimekwambia hivi, naomba uondoke kwenye chumba changu leo, sikutaki. Wewe miezi mingapi unadaiwa?
Si mwezi mmoja tu.
Hata kama ni mwezi mmoja. Ulinisaidia kujenga hii nyumba? Ulinisaidia?
Haya. Umeona? Ndio haya mambo tulikuwa tunazungumza sasa hivi hapa. Tunaongea nini na kinatokea nini?
Wewe si rafiki yako? Muombe akakuhifadhie vitu.
Sikiliza, haya mambo yenu mimi hayanihusu. Sawa? Wewe kama mnadaiana daianeni wenyewe. Nilishakwambia ndugu yangu, utakuja kudhalilika. Mimi sipo.
Naondoka. Nikirudi nikute umetoa vitu vyako vyote.
Oh baby.
Baby, hapo kuna nini?
Ah, kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mama mwenye nyumba alikuwa ananiletea nani hapa karatasi kutoka serikali za mitaa nihame, nitoe vitu vyangu nje.
Hivi we mama, yaani nyumba tu ndio inakutoa uwazimu hivi. Pesa tu. Yaani unashindwa kuthamini utu. Unashindwa kumvumilia ndani ya mwezi mmoja tu anakupa hela yako, lakini unavyong'ang'ania. Yaani jamani wanawake wengine, kijumba kenye hata hakieleweki. Ni hata bure sky humu.
Hivi wewe mtoto wewe, hauna wazazi kwenyu wakubwa?
Hamna kitu ambacho unachukia kama wanawake wenzangu. Na waheshimu sana wanaume. Yaani nyinyi wanawake huwa siwaheshimu sana na sitokaa niwaheshimu milele.
Hawa wanaume ukiwaheshimu wanakusaidia nini?
Mimi najua jinsi gani walivyokuwa na umuhimu kwangu. Sema, shilingi ngapi unamdai mpenzi wangu?
Muulize yeye mwenyewe atakwambia.
Baby ananidai 40,000 tu ya mwezi mmoja.
Yaani 40,000.
Hata ukinipa kwa dharau, hii ni haki yangu, hii ni nyumba yangu.
We, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Naomba uniambie. Pesa zangu nani kachukua humu ndani?
Baba, sijachukua hela.
We.
Mimi sijachukua hela baba, kwani
Humu ndani mimi naishi na nani humu? Nyota wewe mimi kuniibia hela ndani humu.
hela?
Usifanye kushangaa, sawa? Ndani pesa zangu hakuna. Na humu ndani mimi siishi na mtu mwingine yote zaidi ya kwa hiyo mwanangu. Nataka pesa zangu.
Mami, sijachukua hela yoyote mbona?
We, usinitanie. Wewe ndio unajua kila kitu humu ndani. Mpishi wewe, kuchota maji wewe, kufua wewe, kufagia ndani humu wewe. Nani anachukua hela zangu kama sio wewe?
Mami, sijachukua hela mimi hapa, sijachukua hela yoyote.
Ah, nahitaji hela zangu.
Mami, sijachukua hela.
Inaingia akilini kweli? Nyota, usinitanie. Hiyo tabia yako hiyo ulioanzisha hiyo. Alafu unahisi tabia mamako ya wizi wizi tu yani. Alafu na bahati sana jua wewe. Kama ungekuwa mtoto wa kiume wewe, sasa nishakunyuka hapa kutosha. Bahati yako sababu mtoto wa kike, maana nyinyi mkipigwa tu kaza kujiachia achia tu. Mwanyu mwanyu. Sasa basi, sasa moja chukua hela. Halo. Mama Nyota. Ninachokuomba tukutane mimi na wewe ili nipate kukabidhi mtoto wako. Maana mimi sasa hivi ameshanishinda tabia zake. Mtoto gani anaishi tabia kama za kwako? Sawa, sawa, mimi nakuja. Sasa hivi nakuja.
Mpenzi wangu ulichokifanya kitu kikubwa sana. Ningedhalilika, lakini ulichokifanya umenisaidia sana.
Alafu baby, mimi mwenyewe siamini. Natumai nakuzalia mapacha.
Wow, unataka kuniambia una mimba mpenzi wangu? Acha hebu. Safi sana.
Nakuletea wawili.
Kwa baba wawili sasa hivi jiandae kupata baba wawili na mama wawili.
Baby, mimi naomba nichukue huyu mmoja tu niondoke.
Mwende nyumbani.
Nitarudi baadaye.
Hapo.
Watoto wa karne hii mna raha sana. Yaani mnalipiwa kodi na watoto wa kike.
Kawaida tu mama mwenye nyumba, si unajua. Alafu isitoshe, umeona pale mpenzi wangu jinsi alivyo pale. Ni mjamzito yule pale.
Ndio maana anachukia chukia watu. Yaani alikuwa ananiangalia kwa dharau. Kumbe ni mjamzito.
Ni mjamzito mpenzi wangu.
Ise hongera.
Mama mwenye nyumba nakuona unakumbukia enzi zako.
Ah, kawaida bwana.
Unaonekana enzi zako kwa balaa sana.
Kawaida.
Sasa mimi nimekuja. Ujaji wangu kuhusu mtoto. Mtoto sasa ameshakuwa mkubwa. Na ishafikia wakati sasa hivi ukae naye wewe.
Nilijua tu.
Ulijua nini sasa?
Hivi wewe mwanaume kwanza unakaa na mtoto wa kike, unaishi naye, unalala naye. Hivi kwanza wewe watu watakuchukuliaje?
Na ndio maana nimekuja hapa kuja kuonana na wewe ili nimrudishe kwako. Mtoto ameshakuwa sasa hivi. Siwezi kukaa naye mimi. Au kuna ubaya?
Hamna ubaya, sawa. Hakikisha namleta mtoto wangu nimuone.
Sawa. Nitakupatia wapi sasa?
Kuna mtaa unaitwa Kibadeni. Ukifika hapo ulizia Angel. Utanipata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na lingine narudia tena, yule mtoto zile tabia ambazo alizolisi kutoka kwako, ninachokuomba namleta kwako uje umrekebishe.
Mtoto amekuwa mwizi. Mtoto amekuwa hashikiki. Sitaki niongee mengi. Siku ambayo mimi nikimleta huko kwako tutaongea. Acha mimi niende. Maana mambo mengi sana ya kufanya sasa hivi.
Haya, tutaonana.
Oh my God. Anita. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo mwenye nyumba. Naona mbona umetulia hapo.
Nipo tu hapa na punga punga upepo.
Ah, sijambo. Bwana mimi nafua fua hapa kidogo. Aya. Sabuni. Jana nachukua sabuni hapa.
Haya.
Mama nyumba, samahani. Naomba nifungue mlango wako nijifiche chumbani kwako.
Wewe una nini?
Nifungue mlango wako nijifiche chumbani kwako.
Una shida gani wewe?
Yule mwanamke wangu mimi anakuja na baba yake afu zile sijui na mimba, si itakuwaje?
Karibu. Karibuni.
Asante. Habari za hapa?
Salama za huko tokako.
Kwema kabisa.
Karibuni.
Asante. Mama Nyota, kama tulivyoongea,
Ndio.
sina muda wa kupoteza mpaka sasa hivi hapa ninapokuambia. Huyu ndo mwanangu.
Baba Nyota, unataka kuniambia huyu ndo mtoto wetu?
Ya.
Eh?
Ya, huyu ndo mwana wetu ambao ulimwacha kipindi cha nyuma kabisa kile. Sasa hivi amekuwa yuko hivi.
Mbona mimi huyu mtoto namjua?
Wewe unamjua kivipi?
Anakujaga hapa kila siku. Na huyu unayemuona ni mpangaji wangu mimi, ndio mchumba wake huyu mtoto wetu hapa. Na hivi ninapokuambia, juzi tu nimetaka kumfukuza huyu sababu nilikuwa namdai. Lakini akatokea Nyota akamlipia kodi.
Wewe Nyota, wewe una akili sawa sawa kweli? Mimi nahangaika masuala ya fedha kwangu kweli imepotea. Kumbe wewe umechukua hela yangu umeenda kumletea kigube chako hichi.
Samahani baba.
Usiniambie samahani. Umenipotezea hela yangu unaniambia samahani maana yake nini?
Na lingine ambalo ulikuwa hujui, huyu mtoto wetu hapa alipo ni mjamzito. Ujauzito wa huyu kijana hapa.
Nyota mwanangu. Shida nini? Alafu Manyota, umeona hii tabia ambayo ulikuwa nayo wewe ya wizi. Kipindi kile mimi nilikuwa na fedha, nimepata kwenye jandas milioni 50 yangu, ukaja ukaniibia shilingi milioni 30 ukaondoka nayo. Na mwanao hapa sasa analisi.
Unajua ile hela nilichukua kwa sababu gani?
Mimi sifahamu.
Nilikuibia kwa sababu nilijua utaimaliza kwenye umalaya wako. Wewe Baba Nyota ulikuwa ni malaya umeshindikana. Ningekuachia ile hela ungeimaliza.
Basi
Lakini hebu angalia, nimechukua ile hela, nimekuja kununua kiwanja, nimejenga nyumba. Leo hii nina wapangaji. Nimewapangisha wapangaji, napata hela.
sasa mama Nyota, hali ndo kama hivyo unavyoiona. Huyu mwana wetu hapa ni mjamzito. Sawa? Basi mimi nachokuomba na wewe nyumba ya hapa nimejua umeenda kufanya hapa kipuuzi. Kumbe umejenga nyumba nzuri tu maskini ya Mungu. Basi nachokuomba mimi na wewe turudiane tukae pamoja na familia yetu tulee mtoto wetu huyu hapa.
Hapana Baba Nyota, siwezi kurudiana na wewe Baba Nyota.
Mimi no, hapana, usifanye hivyo.
Baba Nyota nishakwambia sitaki kurudiana na wewe.
Mama, naomba nisamehe kwa yale yote ambayo nilikuwa nakufanyia mamangu. Mimi sikujua kama wewe ni mamangu.
Simama mwanangu, nishakusamehe.
Sasa mama Nyota, na mimi basi naomba msamaha wako.
Baba Nyota nishakwambia sitaki.
Ili tujenge familia yetu.
Sitaki, sitaki Baba Nyota, nishakwambia sitaki.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Usinilazimishe, sitaki kurudiana na wewe.
Mimi sikulazimishi.
Sitaki.
Mimi naye tumezaa mtoto ndio huyo mkubwa.
Mama, naomba msamehe baba.
Eh?
Naomba tu msamehe. Naomba ufanye kwa ajili yangu. Hata mimi pia nimemisi upendo baba na mama. Naomba tu msameane.
Mama mwenye nyumba. Na wasiwasi kwa mama wangu mko sio mama mwenye nyumba tena.
Nakuwa na mimi ndo naishi naye hapa, nakuwa na uko single, uko peke yako, hauna mtu wote nakuja humu ndani. Mume wako unaye kijana tu kabisa, na wote vijana, si muendeleze tu maisha mrudiane.
Mama Nyota. Tunafanya maisha ya amani.
Aya, sawa basi aniishi.
Sawa. Asante.
Aya.
Haya, asante sana.
Yaani.